Ya Mungu. Andika sentensi hii. Ile kama Mungu anajua mahitaji yako, haina maana usiombe. Kwa sababu kuna tofauti ya kujua mahitaji yako na maombi. Ile kwamba Mungu anajua mahitaji yako haina maana usiombe. Kwa sababu kuna tofauti ya kujua mahitaji yako na maombi. Mungu ipo hivi. Ile kama mvua inanyesha, mvua inanyesha. Haina maana kwamba kila anayeshwa na mvua anahitaji wa mwavuli. Narudia kwa namna hii. Haina maana kila ambaye anaumwa na njaa anahitaji kula. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kujua mahitaji na kuomba. Ndio maana nasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji. Mungu anajua kama unahitaji wa fedha, anajua unahitaji wa ada, lakini anasema kabla ninyi hamjamwomba. Kwa hiyo kuna ulazimu wa kuomba. Ile kwamba Mungu anajua mahitaji yako haina maana unaweza kupokea yale mahitaji. Anajua hali unayopitia, anajua kipindi ambacho unapitia sasa hivi, lakini anahitaji uombe. Okay, baba yako inawezekana nyumbani anajua kabisa mwanangu wakati huu inawezekana hana hata pocket money imeisha, lakini kama hujamwomba inawezekana kala akakaa kimya au akaitumia kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kujua na kuomba. Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 26 anasema hivi, nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anasema Isaya 43 mstari wa 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Andika sentensi hii. Kwa hiyo kila mmoja ana haki yake aliyokusudiwa kupewa na Mungu. Kila mmoja ana haki yake aliyokusudiwa kupewa na Mungu. Hapo andika sentensi nyingine. Mungu kuna kitu anachokihitaji ndani ya kukukumbusha kwako na si kama amesahau. Mungu kuna kitu anachokihitaji ndani ya kukukumbusha kwako na si kama amesahau. Anasema hivi, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako. Nataka uone sentensi, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kuomba, usipeleke agenda za watu wengine. Ukienda mbele za Mungu kuomba, usipeleke agenda za viongozi wengine. Ukienda mbele za Mungu kuomba, usipeleke agenda za jirani. Ukienda mbele za Mungu kuomba, usipeleke kwamba Mungu, ninaona mtu fulani anafanya hiki na hiki. Peleka agenda zako. Ndio maana anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anasema unikumbushe na tuhojiane. Alafu anasema eleza mambo yako, eleza mambo yako. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, peleka agenda zako, peleka hoja zako, peleka hoja ambazo zile ambazo zinakuzuia wewe kusonga mbele. Peleka hoja zako ambazo zile zinakufanya zimeshikilia mafanikio yako. Peleka agenda zako zile ambazo zimekushikilia kwenye masomo yako. Yesu asifiwe sana. Tumekuwa ni watu ambao, okay, ngoja tusome kitabu kimoja. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa 13 mpaka 14. Luka Mtakatifu 18 mstari wa 13, 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Luka Mtakatifu sura ile ya 18 mstari wa 11. Anasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Angalia kwamba wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Maana mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, niwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakweza. Farisayo hakulitambua hili. Kama angelitambua kwamba ukienda mbele za Mungu kuomba, peleka agenda zako, kisingemsumbua. Lakini alipoenda mbele za Mungu kuomba, aliangalia kulia, akaangalia kushoto. Yaani umeenda mbele za Mungu kuomba, alafu unaanza kutafakari sasa, okay, Mungu nimekuja mbele zako, angalia nimefaulu, sio kama watu wengine. Angalia Mungu.
Nahudhuria vipindi vya dini, natoa sadaka, sio kama the word, sio kama wala sio kama. Nataka nikwambie hivi, kila mmoja duniani ana neema yake, kila mmoja duniani ana haki yake, kila mmoja duniani ana neema yake ambayo Mungu amemwachilia juu yake. Kila mmoja duniani ana haki yake. Kwa hiyo ile kwamba unaona mwenzako anapitia hali ngumu haina maana kwamba wewe umepata neema kubwa sana kuliko wengine. Jua kabisa ukiona mwenzako anainuliwa kisikuumize kichwa wala kisikuumize. Kwa nini? Tambua na wewe neema yako inakuja.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza kuanza kuona kama vile huyu mbona kila wakati, kila somo kafaulu, kila hatua kafaulu, kila mafanikio yupo, kila uongozi yupo, uongozi wa dini yupo, uongozi usio wa serikali ya wanafunzi yupo, uongozi wa chama yupo. Kwa nini kila kitu kisikuumize kichwa? Kwa nini duniani kila mmoja ameumbiwa na neema yake? Kwa hiyo kila mmoja atapita kwenye baraka zake, kila mmoja atapita kwenye mafanikio yake, kila mmoja atapita katika hali zake. Haijalishi kama anapitia neema kubwa sana, kisikuumize kichwa. Sema ya kwangu inakuja, hata kama leo bado sijapata, lakini najua inakuja. Hata kama bado sijafunguliwa, lakini najua inakuja. Hata kama leo bado sijafaulu, najua kufaulu kwangu kupo mbele yangu. Hata kama leo bado sija graduate, lakini najua graduation yangu inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu mtoza ushuru hakulitambua hili. Huyu Farisayo hakulitambua hili. Yeye aliona kama vile huyu mbona huyu ndugu kama vile anapata neema kubwa sana. Hakutambua hichi kitu. Yeye akaona kama vile ni jambo la kawaida sana, akaanza kujihesabia haki. Akaanza kujiona yeye anastahili sana. Sasa mimi nafunga mara mbili.